Hapa leo tupo na mgombea wa ubunge jimbo la Kinondoni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ABBAS TARIMBA.
Oh yeah.
Tuko naye hapa na kubwa ambalo tukasema pilika pilika tumtafute ni kuhusiana na uchaguzi. Tunaelekea kwenye uchaguzi na bado wagombea mbalimbali wako kwenye kampeni, wananadi sera za vyama vyao ili ikifika ile Oktoba 29 wananchi waamue ni nini ambacho kwa upande wao wanakiona sahihi. Lakini katika hilo mimi natamani sana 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 kuzungumza na haya makundi maalum. Tuna wanawake, tuna vijana, tuna watu wenye ulemavu. Kwa nini wao wakashiriki kwenye uchaguzi mkuu? Kwa nini wapige kura? Yaani leo ukikutana na kijana hapa ABBAS TARIMBA unaambia Oktoba 29 unajua ni uchaguzi mkuu, kwa nini akapige kura? Karibu.
Kwanza ni shukuru kwa kunialika niweze kuzungumza na wana Kinondoni, lakini vile vile tutapata nafasi ya kuzungumza na Watanzania wenzangu kwenye jambo hili muhimu sana sana sana.
Karibu sana.
Labda tukirudi kwenye swali lako kwamba kwa nini makundi, kwa mfano wanawake, watu wenye ulemavu na vijana, kwa nini wakapiga kura? Kwanza hiyo ni haki yao, kwenda kupiga kura ni haki yao, haki ya Mtanzania, na imeandikwa katika katiba yetu ya mwaka 1977, na hata ukisoma imefanya mabadiliko mabadiliko hadi mwaka 20, ndio katiba ambayo tunaitumia sasa. Katiba hii inatuonyesha nini? Inatuonyesha kwamba kuna sehemu ya tatu yenyewe inasema haki na wajibu muhimu kwenyewe katiba yetu. Sisi Watanzania tumekubaliana tuwe na andiko ambayo ndio itakuwa sheria mama ya kutuelekeza mambo ya kimsingi ambayo kama Watanzania tunatakiwa tuyafate.
Naam. Sawa sawa.
Moja ni haki ya usawa, na hii unaipata katika ibara ya 12 kwamba wanaita usawa wa binadamu. Binadamu wote ni sawa.
Sawa sawa.
Sasa binadamu sawa maana yake ni kwamba hata mtu akiwa amezaliwa, Waingereza wanaweza akasema with deformities, na ulemavu wa aina fulani, haumuondolei ubinadamu wake. Au mtu akiwa mwanamke, au kwa maana ya jinsia, jinsia ni sehemu ya ubinadamu wake. Ujana ni sehemu ya maisha. Kuna mtoto, kuna kijana, kuna mtu mzima, kuna mzee, wote hao ni makundi ya binadamu. Hivyo wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kama binadamu na raia wa Tanzania wana haki sawa na mtu mwingine yoyote yule awaye ambaye ni raia wa Tanzania aliyefikisha umri wa miaka 18 na kwenda juu kupata hiyo haki ya kwenda kupiga kura. Hivyo naweza nikasema wao hao uliowataja kwa nini wakapiga kura? Kwa sababu kwanza ni haki yao na ni lazima waitumie pale anapoona inafaa. Lakini sisi tungeshauri kwamba haki hii inakuja si wakati wote, inakuja ukishafikisha umri fulani.
Sawa sawa. Naam.
Na pia kuna sifa nyingine, kwa mfano usiwe labda una kichaa, yani hujitambui na kadhalika. Sasa Mwenyezi Mungu amekujalia unajitambua, uko mzima, Mtanzania, basi uende ukapige kura.
Mbali na ile haki ya kikatiba ambayo tumezungumza hapa, tumesema kwamba ndio mwongozo tuliojiwekea sisi wenyewe kama Watanzania ili tuweze kuufuata huyo. Kuna kijana sasa hivi ambaye ndio anaanza kupiga kura mwaka huu, hajawahi kupiga before. Mbali na haki yake kuweza kuchagua kiongozi wake, kuna sababu gani nyingine ya msingi ambayo kijana huyu anayeanza kupiga kura ajue kwamba you know what, natakiwa nifanye hivi kwa sababu kuna sababu ya msingi ambayo nimeambiwa leo na mbunge wangu kutokea pale Kinondoni?
Unajua uchaguzi ndio utaratibu tuliokubaliana nao sisi wa Tanzania kwamba ndio njia sahihi na ya kisheria itakayo kutusaidia kwenda kuunda serikali na vyombo vingine vitakavyosimamia uendeshaji wa nchi yetu. Umeelewa? Ni kupitia uchaguzi. Kwa sababu kupitia uchaguzi ndipo utakapokwenda kumpata rais na utampa mamlaka ya kuunda serikali, na serikali ina vyombo vyake. Sasa huyu kijana huyu lazima atambue kwamba kwa kuwa yuko katika nchi, nchi inataka itawaliwe, iongozwe. Na kwa kuwa nchi inatakiwa itawaliwe na iongozwe, kura ya kijana, kura ya mtu mwingine yoyote, hata huyo wa kwanza wanaoitwa ni first timers, hao wa kwanza hao, wajue kwamba tunakwenda kujenga serikali, tunakwenda kujenga taratibu za nchi yetu kuweza kusimamia shughuli zikiwemo za kimaendeleo zote, kwa sababu serikali ndio itakayokuwa na dhima ya kukusanya kodi na baada yake kuwarudishia ile kodi wananchi kwa kutengenezea masuala ya afya, miundombinu ya afya, miundombinu ya elimu, miundombinu ya usafiri na usafirishaji, makazi yao, ulinzi wao na vitu vingine vyote ambavyo vinamfanya binadamu ajisikie kwamba yuko mahala anaweza akaishi kwa usalama. Inatokana na kupata viongozi walio sahihi. Hivyo kijana yeyote yule ajue kwamba ili oni lake, maoni yake yaweze yakasimama, maoni yanaweza yakasimama pia kwa njia ya kupiga kura.
Okay.
Msikilizaji, huyo ni mgombea wa ubunge jimbo la Kinondoni jijini Dar es Salaam kupitia Chama cha Mapinduzi, Abbas Tarimba. Amezungumzia hapo. Kwa hiyo hii kumbuka ni haki yako ya kikatiba. Sijui tunaelewana vizuri. Sasa tukibaki katika hayo ambayo umeyazungumza, pengine mtu anasema yani ama hasara yake iko wapi endapo watu waenda kushiriki kwenye uchaguzi? Yani anapata hasara gani huyu mtu? Anasema kwamba hata kama mimi nisipochagua, watakaoenda atakayechaguliwa ndio huyo huyo.
Mimi sioni kama hayo ni maoni sahihi. Kwa sababu, kwa nini sio sahihi? Sio sahihi kwa sababu unajua katiba yetu pia imetoa uhuru wa utoaji wa maoni, na ukisoma kwenye ibara ya 18 pia unaona kwamba kumbe Mtanzania anayo haki na uhuru wa kushiriki katika shughuli za umma. Kupiga kura ni shughuli za umma. Umma unataka kwenda kusema kwamba nchi yetu iongozwe na nani, kwa sababu kila chama, kwa mfano sasa sisi kwenye nchi yetu tumekubaliana vyama ndivyo vitakavyopeleka wagombea na vyama ndivyo vitakavyopeleka ilani. Sasa ilani zinatangazwa, na zinapotangazwa mwananchi ana uhuru wa kuangalia. Kwa mfano nafikiri vyama si chini ya 18 vinavyoweka wagombea.
Naam.
Sasa kuna hizo tunazoita ilani kama 18. Sasa mwananchi ana uhuru na anatakiwa asome au aende akasikilize kwamba hivi vyama vinasema nini juu ya maisha ya sisi kama umma, lakini na mimi kama mimi. Kwa sababu uelewe, mimi nahitaji kwenda hospitali, mimi nahitaji huduma za hospitali, mimi nahitaji watoto wangu waende shule, mimi nahitaji nikiendesha gari yangu ni kwenye barabara nzuri, nahitaji maji, umeelewa? Nahitaji huduma za kiulinzi za jumla, mipaka yetu iweze kulindwa, mali zangu ziweze zikalindwa, niwe na uhuru katika nchi yangu. Sasa ni kiongozi gani anaweza akanipa yote hayo ninayoyafikiria? Si umeelewa? Ni kiongozi gani anaweza, kwa sera zipi ambazo mimi zitanivutia? Sasa ni kutokana na hilo unaona kwamba kumbe una haki ya kwenda kusema, kwa sababu kuna haki ya maoni. Unajua kura ni sawa na maoni. Sasa una haki ya kwenda kutoa maoni hayo. Sasa wewe ukisema kwamba wewe huendi, maana yake umeipoteza haki yako.
Haki yako.
Na hizi haki moja ndio inayotengeneza haki nyingi. Nafikiri tumeshawahi kuona watu wanashindwa kwa kura moja tu. Hivyo
Naam.
Ndio.
kura yako moja inaweza ikawa ni turufu ya kumpata kiongozi wewe unayefikiri atakufaa Katika kuhakikisha katika kipindi cha miaka 5 inayokuja nchi yako Tanzania iongozwe namna gani.
Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas, of course, amezungumza hapo. Mimi bado niko pale pale kwa hawa ma newcomer. Nawaita newcomer hawa ambao ndio mara yao ya kwanza.
Ambao ndio mara yao ya kwanza kwa huu mwaka 2025.
Kwa nilivyomsikia mgombea hapa amesema kwamba maoni yako yatasikilizwa kutokana na ile kura yako.
Ndio.
Lakini sasa hivi tuko katika dunia ya utandawazi sana, dunia ya mitandao ya kijamii ambapo hawa vijana, kundi hili la vijana wapya wanahisi maoni yao yanasikilizwa kupitia mitandao ya kijamii na wanaweza pia kufuata mikumbo hii ambayo inayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Unawaambia nini vijana kama hao?
No,
Hapo naomba vijana tuzungumze nao baada ya kulipa bili.
Sawa.
Yes.